Emmanuel Mtaturu alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 1957 katika kijiji cha Kilolo, wilaya ya Singida vijijini, mkoa wa Singida. Mama yetu Happiness Mtaturu ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watatu wa familia ya mzee Emmanuel Mtaturu ambaye naye sasa ni marehemu. Mama yetu Happiness Mtaturu alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Matongo, wilaya ya Ikungi kati ya mwaka 1963 na 66. Baadaye alijiunga na shule ya Biblia katika chuo cha Biblia Puge mkoani Tabora mwaka 1966. Kwa katika utumishi wa kanisa kama mama mwinjilisti tangu mwaka 1967 hadi mwaka 1968. Mama mzee wa kanisa tangu 1969 hadi mwaka 1973. Mama yetu amekuwa mama mchungaji tangu mwaka 1974 hadi Januari 15 mwaka huu wa 2020. Maeneo mbalimbali ambayo mama yetu jemedari na missionari alifanya huduma pamoja na mume wake au baba yetu ni pamoja na vijiji vya Nkwae, Ndago, Kisaki, Meria, Isingo, Kinyamwenda, Singida mjini, Mwaja, Mtinko, vyote ni vya mkoani Singida. Kama ambavyo nilisema mwanzoni, yeye ni missionari, ametumika katika mikoa mingine ikiwemo mkoa wa Mwanza katika visiwa vya Ukerewe, Arusha katika wilaya ya Karatu, maeneo yanaitwa Oldiani, na Dodoma kanisa la FPCT Chamwino, ambapo amemaliza kazi yake akiwa bado mama mchungaji na mume wake akiendelea bado kuwa mchungaji. Shujaa mama yetu Happiness Mtaturu amekuwa akisumbuliwa na tatizo la kisukari na presha kwa kipindi kisichopungua miaka 12. Mwezi Novemba mwaka 2018 akiwa anaendelea na matibabu hayo katika hospitali ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma, aligundulika kuwa figo zake zinafanya kazi kwa kiwango kidogo kuliko inavyotakiwa. Hivyo akaanzishwa matibabu ya figo. Ameendelea na matibabu hayo katika idara ya figo katika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma kwa kipindi hicho hadi Bwana alipomtwaa. Shujaa mama yetu Happiness Mtaturu alifikwa na mauti siku ya Jumatano tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2020 saa 11 jioni akiwa katika huduma za matibabu. Madaktari wa idara hiyo ya figo hospitalini Benjamin Mkapa walijitahidi kufanya sehemu yao, lakini mapenzi ya Mungu yalitimia. Shukrani kipekee sana familia ya Askofu Mathayo Timo inawashukuru sana sana madaktari na wafanyakazi wa hospitali ya Matovolwa, hospitali ya rufaa ya Dodoma, pamoja na madaktari na wafanyakazi wote wa hospitali ya Benjamin Mkapa ambao kwa nyakati tofauti tofauti wamejitoa katika kumhudumia mama yetu na kuhakikisha afya yake inaimarika. Mungu awabariki sana, mlitimiza wajibu wenu, lakini mapenzi ya Mungu hayazuiliki. Mama yetu amepumzika. Familia inapenda kuwashukuru sana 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 kanisa la FPCT Chamwino, misheni ya Chamwino Dodoma mjini, kwa namna ambavyo mmeshiriki tangu ugonjwa hadi kifo cha mama yetu. Familia pia inapenda kuwashukuru Jimbo letu la Dodoma na ofisi yetu ya makao makuu kwa kutuombea, kututia moyo na katika hali zote ambazo mmekuwa mkifanya kwa familia yetu. Ili angalau niwe na maneno ya kusema kwa niaba yake. Alitamani aseme, lakini ametamani niyaseme haya. Ninaomba pia mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia hii, dada yetu na mama yetu, dada Rehema, tafadhali tunaomba usimame tu hapa ili hata watu wengine waweze kukutambua pamoja na mume wako, mke wako, simame hapo. Niombe pia kaka yetu Gideon pamoja na mke wako tafadhali. Kaka yetu Timo, niombe tusimame kwa kwenda hivi, wa kwanza wa alafu anafuata wa pili. Ndio tuanzie tu wa kwanza kule mwishoni. Alafu niombe pia kaka yetu Elihuruma pamoja na mke wako tafadhali, ninaomba usimame, na mimi na mke wangu tusimame hapo. Na niombe pia wajukuu wote, hebu simameni tumpunge mkono namna hii. Wajukuu simameni tumpunge mkono mkiongozwa na mjukuu mkubwa Delson pamoja na Neema. Mungu awabariki. Ndugu zangu, mzee anasema niwashukuru mbele yake. Mmefanya kazi kubwa, mmetoa muda wenu, mmetoa fedha zenu, mmefanya kila mliloweza, lakini mapenzi ya Mungu yametimia. Tunawe mama aliyebaki, dada Rehema ndio mkubwa, mama babu yuko hapo, bado Mungu anaendelea kuwa pamoja na sisi. Mzee anasema pamoja na haya yote tumeomba kwa miaka hiyo isiyopungua 13, 14, lakini bado niwaambie kwamba neema ya Mungu inatutosha. Mungu alituamini kutupa mama huyu na shujaa huyu, na Mungu ametuamini kumchukua mama huyu. Anaamini tutamtunza na tutakaa na mzee huyu, tutaonana na mama yetu mbinguni. Mungu wa mbinguni awabariki ndugu zangu.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.